Na hii ni karibu Kili Fair 2024 pamoja na wauzaji na wanunuzi wengine, lakini kampuni ya Hanspaul nao wako hapa.
Sisi kama Hanspaul tumekuja na bidhaa mbalimbali. Tumekuja na hizi magari zetu Land Cruiser 7 seater, hizi ndefu zinaitwa kama Wabas. Pia vile vile tumekuja na hizi magari open game drive Land Cruiser zinaitwa kibanda wazi. Tumekuja na hii gari yetu ile ya umeme, fully electric vehicle, kwa sekta ya wale watu wanayependa mambo za green tourism. Tumekuja na product ya Mahindra Open Game na Mahindra 5 seater kwa wale wawekezaji wanayoanza utalii na wanafikiri labda investment yao wanataka kuanza pole pole. Kwa hiyo tumekuja na product iliko kwenye entry level, tunasema ni entry level product. So hii product inajivutia, ni same open game drive kama Land Cruiser au Land Rover, lakini ipo based kwenye Mahindra, ni almost half the price.
Mjasiriamali mchanga kwenye biashara hii kama mimi hapa nataka kuanza, napataje fursa ya kupata gari hili jipya kuboresha biashara yangu?
Doto, sisi kama Hanspaul tunaweka priority sana kwa wananchi wetu, kwa Watanzania wetu na kwa wawekezaji wa ndani. Tumekuja na product na CRDB na mabenki zingine kadhalika, na tumeweka kipaumbele kwamba lazima fursa kwa Watanzania iwe available. Inamaanisha unalipa tu 15%, tunakukabidhi gari brand new within 2 weeks, unaendelea na paperwork. Inamaanisha ukiwa na dola 16,000 au equivalent mfano milioni 35 au 40, unaweza ukapewa gari mpya alafu unalipa installment ya dola 1800 au equivalent milioni 3.5 au milioni 4 mfano, na uweze kulipa monthly installment for 5 years badala ya wewe kuenda kutafuta gari ya miaka 10 iliyopita au miaka 15 iliyopita, alafu uhangaike na maspea na kadhalika na unapata ma breakdown. Ni vizuri sisi Watanzania tuone hiyo kama fursa kwamba tuende kujionea karibu kiwandani, tutawaelewesha, tutajaribu kuwaita na watu wa benki pia vile vile, na tuta make sure kwamba uelewe hiyo installment system ili sisi Watanzania tupate magari mapya kabisa. We need the Tanzanian to na brand new car ili aweze kupata na yeye profit kwenye ile biashara yake ya utalii.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.